Utawala bora ni kutii sheria na kutii katiba. Ndio. Kama wewe hutii katiba, hutii sheria, wewe ni gaidi tu. Maana unataka kuua watu. Ndio, kama hutii katiba, hutii sheria, unataka tu mambo yako yakubaliwe kinyume cha katiba, kinyume cha sheria, kwa kweli unatangaza ugaidi. Maana yake ni kwamba unataka nchi isitawalike, watu wapigane wenyewe kwa wenyewe, wafe, alafu wewe eti haki yako unaipata katika mauaji hayo na fujo. Haiwezekani. Sasa wao wanataka maoni yao yawe ndio sheria. Haiwezekani. Wewe ukiitwa kwenda kutoa maoni na wenzako na wenzako, wale wanaosikiliza maoni ndio wanachuja, lakini wenyewe wanataka yale ya kwao tu ndio yakubaliwe. Maana mambo haya ni kujibizana, si ndio? Wao wamesema no reform no election. Sisi tunasema Oktoba. Hebu semeni kwa sauti, Oktoba. Sasa Oktoba tunatiki, naona imeshinda nguvu ya no reform. Na baada ya kujua kwamba hiyo inakufa, ushahidi wake ni kwamba Watanzania wanakubali kwenda kupiga kura. Ni uongo? Tena wanaenda kupiga kura, wamejiandikisha. Mtu ambaye yeye hataki kupiga kura sangeacha kujiandikisha. Wamejiandikisha sana, wengi, tena vijana wengi sana wamejiandikisha. Kulikuwa na sheria mbili za uchaguzi, moja ya mwaka 85, nyingine ya zamani sana ya serikali za mitaa. Zikafutwa zote mbili. Ikaundwa sheria mpya kabisa ya uchaguzi, inaitwa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ikaweka madai mengi sana ambayo yalikuwa yanasema. Walikuwa wanasema wakurugenzi wasisimamie uchaguzi, wanapendelea CCM, wanasema wanawasingizia tu. Lakini sheria ikaondoa wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Wakasema wale wasimamizi lazima wachaguliwe na tume. Tume ndiyo inayotangaza na kutafuta wasimamizi kutoka miongoni mwa watumishi wa umma waandamizi. Sheria ile ikasema hata hao watakaoletwa na tume, mtu yeyote anaweza kuweka pingamizi, maana wanawekwa hadharani kwamba wasimamizi ni hao. Unaweza ukasema lakini huyu hana sifa, ana uhusiano na chama fulani. Sheria inaruhusu.